Kufuatiwa kifo cha mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ambapo aliuawa kikatili huko jijini Dodoma, na mpaka sasa hivi upelelezi unaendelea kuwasaka wale wote ambao walihusika na kupoteza uhai wa mtoto huyo. Watu wengi sana walionekana kusikitishwa na kifo cha mtoto huyo kwa sababu bado umri wake ni mdogo na watu wakamkatili na kuondoa uhai wake mapema sana. Na watu wengi waliibuka kwenye mitandao ya kijamii na kumlaumu sana mama mzazi wa Grayson Kanyenye na kudai kuwa ni uzembe ambao mama yake ameufanya mpaka kupelekea kifo chake. Lakini ikumbukwe wazi, Chief Godlove, tajiri mkubwa sana hapa Tanzania, aliguswa sana na kifo hicho, na hiyo yote ni kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao yeye pamoja na huyo Grayson Kanyenye. Chief Godlove aliongea mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tulishuhudia alirekodi short video ambayo video hiyo akiwa analaumu na kulaani vitendo vya kikatili kwa watoto wadogo, lakini pia kwa wale watu wote ambao wamehusika kuondoa uhai wa mtoto Grayson Kanyenye. Ameahidi jeshi la polisi litapambana mpaka kuwakamata waliohusika ili mradi tu waweze kuwajibika kwa makosa yao ambayo wameyafanya. Mpaka dakika hii haijafahamika ni sababu ipi ambayo iliwapelekea hao waliofanya hilo tukio kumfanyia mtoto mdogo kiasi kile. Ni kitu gani ambacho mtoto mdogo aliwakosea mpaka kuamua kuondoa uhai wake ambao ameutafuta kwa miaka 6 tu, na mpaka amefikisha miaka 6. Basi ukiangalia wazazi wake wamepambana naye kwa kiasi kikubwa sana. Mtoto wa miaka 6 aondoke duniani, basi ni kwa namna gani tunafahamu wazazi hawa wanapitia katika kipindi kigumu sana. Lakini ikumbukwe baada ya taarifa hii kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mama mzazi wa Grayson Kanyenye ambaye ni maarufu kama Jojo hapo Dodoma amepitia wakati mgumu sana kwa sababu amesemwa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, ambapo watu wanadai ni uzembe ambao ameufanya yeye pekee mama mzazi, kitendo tu cha kumwachia uangalizi mtoto bodaboda. Basi watu wengi sana wameonekana kukasirishwa na kumvaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ya kumpumzisha roho ya mtoto Grayson Kanyenye, ambapo mazishi hayo yameshakamilika na tayari ameshapumzishwa katika mahali pake pa milele, na tajiri Chief Godlove alihudhuria katika msiba huo. Lakini pia kuna ukweli fulani ambao Chief Godlove ameupata baada tu ya kuhudhuria msiba na kuongea na mama mzazi wa Grayson Kanyenye. Chief Godlove kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuanika ukweli huo wazi ili mradi watu wasiendelee kumsema vibaya mama wa Grayson Kanyenye kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu na yeye ni binadamu na anajisikia vibaya. Lakini watu walielewa tofauti. Unaambiwa kuna ukweli ambao upo. Yani watu wengi walidhani kuwa mama wa Grayson alimwachia tu mtoto uangalizi bodaboda, ni kwamba ni kama vile bodaboda huyo alikuwa fahamiani naye kwa kiasi kikubwa. Lakini leo hii Chief Godlove baada ya kuhudhuria mazishi ya mtoto Grayson Kanyenye amepata ukweli huo na ameanika wazi kwenye mtandao wake wa Instagram. Chief Godlove ameandika ujumbe unaosomeka: kuna namna tumemchukia sana mama wa mtoto kwa kuona ni uzembe kumwacha mtoto na bodaboda, lakini baada ya kujua na kupewa maelekezo na mama wa mtoto yule aliyejiita bodaboda, yule aliyojiita bodaboda, yule bodaboda anayetajwa kwenye mtandao sio bodaboda, ni rafiki wa mpenzi wa mama wa mtoto, na kila kinachoongelewa kwenye mitandao ni kujiondoa kwenye tuhuma na kuharibu public interest ili mtoto asipate haki yake. Ukweli halisi unaumiza sana. Nitausema ukweli huo, ukweli wote, nasubiri vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, wamalize upelelezi wao. Kama kuna yeyote, kama mtoto kamtaja, atatajwa wazi wazi bila kumficha. Pamoja na picha zao zipo.
Kazi wanazofanya, tuungane pamoja kumfariji mama huyu please. Anapitia mengi magumu, kuna mengi machafu ambayo kwa sasa siwezi yaeleza. Mama alifanyiwa mpaka kufikia hatua ya kuona kamwacha boda mtoto tumpe pole Jojo, nawapa maelezo yote na kila kitu kitakachotokea ni bora wangegusa pengine, sio hapa, ni sawa na mtu kanichoma kisu kwenye moyo wangu. Hili swala lisikie kwa watu wengine, omba lisitokee kwenye familia yako. Amina. Mungu wetu anaishi na yupo hai. Huo ni ujumbe mrefu sana ambao tajiri Chief Goodlove alioposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuamua kumkingia kifua mama mzazi wa mtoto marehemu Grayson Kanyenye, kwani watu wengi wamekuwa wakimshambulia kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ni mzembe na amemwachia mtoto wa bodaboda. Kumbe kuna siri nyingi sana ambazo zimeendelea kujificha. Huenda mama hakumwachia uangalizi bodaboda kama inavyosemekana kwenye mitandao ya kijamii. Tajiri Chief Goodlove ameahidi kuja kutupa ukweli baada tu ya kila kitu kufahamika wazi na jeshi la polisi kuwakamata wale watuhumiwa, kwa sababu tajiri amedai kuwa picha zao tayari zimekwisha patikana na kwa sasa hivi kinachofanyika ni kuwatafuta kila mahali na kuwakamata, kuwatia hatiani kwa kitendo ambacho wamekifanya. Kiukweli tajiri Chief Goodlove amesikitishwa sana na mama Grayson Kanyenye baada ya kumwelezea ukweli wote, japokuwa ukweli huo yeye binafsi hajaamua kuuelezea kwa dakika hizi, lakini amedai kuwa ataueleza ukweli huo waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa hivi kitu pekee ni kumpa pole mama mzazi wa Grayson Kanyenye, kwa sababu amedai anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu kumpoteza mtoto lisikie tu kwa mwenzako, lisikufike hata kidogo. Mtoto umemhangaikia tangu amezaliwa mpaka amefikisha miaka 6, sio jambo jepesi jamani. Tajiri Chief Goodlove tayari ameujua ukweli na inasemekana mama mzazi hana kosa lolote kama ambavyo watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimshambulia. Hivyo basi tunatakiwa tumpe faraja kwa kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia mama Grayson Kanyenye kwa kipindi hiki kigumu ambacho ameendelea kukipitia? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.